Nani tutaweza amini kulinda rasilimali za Wakenya ndivyo ifanyie Wakenya kazi? Mimi najua farasi ni mmoja na yule anafaa kulinda Wakenya sio mwingine, ni kinara wangu Raila Amolo Odinga. Binadamu anajulikana na tabia zake na matamshi yake. Muangalie historia za wale wanatafuta viti. Angalia historia ya Raila Amolo Odinga. Mzalendo amepigania haki za Wakenya miaka yake yote na anaendelea, hajachoka. Mchapakazi akipatiwa madaraka anaitumia kuboresha maisha ya Wakenya. Mount Kenya yote tumesema ni Raila Amolo Odinga. Na kama unaangalia TV siku hii wiki tumekuwa tukizuru Mlima Kenya, mumejionea nyinyi wenyewe, na bado bado tutaingia door to door, mundu kumundu. Lazima kura zote zitoke. Na mimi namwambia nyinyi mnajigamba eti Western ndio ngome ya Raila, mtakuja kujua Mlima Kenya ndio ngome. Tutawashinda nyinyi, tutawashinda, tutawashinda. Kama hamtaki tuwashinde, mwende mtoe kila mtu, muelezee kila mtu, na yule haelewi muwaelezee kwa upole. Sisi si watu wa hasira, sisi ni watu wa upole, ni watu wa kunyenyekea. Tuwaelezee kwa sauti nzuri, ndivyo dakika ya mwisho Kenya yote walio wengi tuwe tumesimama na Raila Amolo Odinga. Wakati huu, wakati wa Kenya wako na shida ya njaa, wakati tuna shida ya kutawanyika, tunahitaji kuletwa pamoja na Azimio la Umoja. Ni wakati tunahitaji mzee amekomaa kisiasa, mzee amekomaa kwa kimipango, mzee hana hasira, hana ubaguzi, na siye mwingine ni Raila Amolo Odinga. Mtatupatia kura, mtatupatia kura watu wetu, msidanganywe hata kidogo. Kura zote tuweke kwa kikapu moja. Miaka yote watu wa Western mumesupport baba. Kule kwetu mlima hii itakuwa safari ya kwanza, lakini watu wamenituma ati mlima ndio itakuwa namba moja kusupport baba, nyinyi mtakuwa namba 3. Hiyo ni kweli? Mnataka tuwashinde? Msipojikakamua tutawashinda. Kwa hivyo tushindane, tuone ni nani ataletea baba kura za kutosha. Wakati tulipopata uhuru, Rais Kenyatta, Jomo Kenyatta alikuwa ni mzee, na hiyo wakati tulihitaji mzee amekomaa. Wakati tulikuja kupata ukombozi wa pili, tulipata mzee Mwai Kibaki hayati, ambaye alikuwa ni mzee amekomaa. Leo tuko na tabu za aina yote kwa nchi yetu. Uchumi umezoroteka, wananchi wako na njaa, kila mambo imeenda mramba. Tunahitaji mzee amekomaa, na nimesema sio mwingine ni nani? Wacha wako na hasira waende waive kidogo, pengine kesho kutwa tuwafikirie. Lakini wa sasa ni hatari kuweka mtu ako na hasira. Usiende kupatia mtu kura aende akapore mali yako, ukose dawa, ukose elimu, ukose ulinzi na ukose kila kitu. Kama sasa tunaelewa iko njaa kila mahali tunaenda, wananchi wanashika tumbo sababu gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imefanya nini? Hiyo mambo yote inachangiwa pakubwa na ufisadi. Ufisadi unafanya nchi ikose pesa ya kusaidia wananchi wakati iko njaa kama sasa. Na mnakumbuka iko wakati serikali ilitaka kuteremusha bei ya unga, ikapeana mahindi kwa millers ndivyo bei irudi chini. Mahindi ikachukuliwa na mabwenyenye wakauza kwa bei kali, Unga ikakaa juu. Mnakumbuka wakati kama huo? Watu wakajifanya matajiri kwa njia ya ufisadi na pesa yenu, mkalala njaa. Jiulize ni nani utaamini atalinda hata ukulima wako, ndio wewe upate faida ya jasho la mikono yako.